Kwanza nimepokea swala la Mheshimiwa Makonda, nimelisikia, lakini pia nimelipokea kwa furaha swala hili la kuteuliwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuwa katibu wa siasa na uenezi wa CCM. Ni jambo zuri, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo litakuja kuchochea siasa zetu za Tanzania kuja kuweka mazingira sawa na kama tunavyojua. Kimsingi jambo hili lina mambo mawili, jambo lenyewe lina mambo mawili. Lina ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia lina nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiacha haya mambo mawili ya ndani na nje, lakini hili jambo lenyewe lina faida katika nchi kwa ujumla wake, yani nchi kama nchi. Ujio wa Paul Makonda katika siasa za Tanzania ni chachu ya siasa. Makonda hakuna mtu asiyemfahamu katika nchi hii, umahiri wake, utendaji wake wa kazi na namna anavyojitoa katika kulipigania taifa hili kwa ujumla wake. Nimepata kusikia mwanasiasa mmoja kutoka kwenye chama cha Chadema, makamu mwenyekiti akiwa Marekani anakosoa ujio wa Makonda ndani ya Chama cha Mapinduzi kupata nafasi hii ya katibu wa siasa na uenezi. Lakini ukiangalia namna anavyokosoa ni kama vile mtu ambaye hakujipanga. Makonda ameteuliwa siku ya jana tarehe 22 na masaa machache baadaye Tundu Lissu anapata nafasi ya kufanya press, kuzungumza na waandishi wa habari. Amezungumzia masuala mawili, mkataba wa bandari ambao kimsingi umeshakufa, lakini pia anazungumzia na ujio wa Makonda kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa wadadisi wa masuala ya kisiasa ni kama vile Tundu Lissu amekurupuka, amekosa hoja. Na angalia, Tundu Lissu ni Chadema na yeye mtazamo wake na msimamo wake, Chadema ni chama kikuu cha upinzani, maanake wanaipinga CCM. Leo Tundu Lissu aje kuishauri CCM kwamba imefanya makosa halmashauri kuu ya CCM kumteua Makonda kuwa katibu wa siasa na uenezi, ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi ninavyojua, ukiona chui anamuelekeza swala njia ya kupita, ujue huko ndiko alikuweka mtego wake. Haiwezekani mpinzani wa CCM haje kuonesha tatizo la CCM kwa maana CCM itakuja kudhurika kwa kufanya kitu hiki. Sio kitu sahihi na kimsingi ni kama vile mtu ambaye amekurupuka. Sasa ukweli wa mambo uko vipi? Paul Makonda hakuna mtu asiyejua, kama nilivyosema, katika nchi hii umahiri wake, kujitoa kwake na uchapaji wake wa kazi. Kuwa katibu wa siasa na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutaongeza chachu na ushawishi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu ni utaratibu wa CCM. Makonda ndani ya hiki chama amelelewa katika maeneo mengi. Watu wasiojua, Makonda alishawahi kuwa katibu wa chipukizi ngazi ya taifa kipindi cha nyuma kabisa. Makonda alishagombea nafasi mbalimbali, ziko alizoshinda ndani ya chama na ziko alizoshindwa. Kwa hiyo ni mtu aliyepikwa, aliyelelewa katika misingi ya chama. Kwa hiyo Makonda katika siasa zetu sio mtu mgeni. Lakini kitu ambacho nataka niwafahamishe, tatizo linaloonekana kwa Makonda ni jambo dogo. Tatizo lilikuwa hivi: katika uchaguzi wa mwaka 2020 Makonda aligombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigamboni na hatimaye ya kupata nafasi, na aliyeshinda ni mtu mmoja ambaye ni Faustin Ndugulile, ndio alikuwa mbunge wa jimbo hili. Hapa ndio kulionekana kuna tatizo kwa Makonda, lakini hakufanya tatizo katika nchi yetu kwa sababu nchi yetu inaruhusu mambo ya demokrasi. Kila mtu ana uhuru wa kugombea, kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho hakitovunja misingi ya kisheria. Kugombea Makonda jimbo la Kigamboni sio kosa, lakini pia sio kosa katika kanuni za Chama cha Mapinduzi, kanuni za uchaguzi. Alikuwa na uhuru huo wa kufanya hivyo, lakini kitendo cha kukosa hapa ndio ilionekana Makonda amekurupuka, amekosea. Ni wakumbushe wa Tanzania, mwaka 2010 Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye aliwahi kugombea ubunge katika jimbo la Ubungo, wale ambao wanafuatilia siasa za Tanzania, na hakushinda, alishika nafasi ya tatu.
Wa kwanza alikuwa mwingine na nafasi ya pili alikuwa mwingine, yeye akapata nafasi ya tatu. Alishindwa jimbo la Ubungo. Lakini Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete baadaye baada ya siku kupita alimteua kuwa mkuu wa wilaya, akapewa wilaya Nape Moses Nnauye. Na baadaye Nape Moses Nnauye kamati kuu ikampitisha na hatimaye halmashauri kuu ikampitisha kuwa katibu wa siasa za uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mapitio haya ya Nape hayana tofauti na mapitio ya Makonda. Makonda aligombea ubunge jimbo la Kigamboni akashindwa. Nape aligombea ubunge jimbo la Ubungo akashindwa. Nape hatimaye akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya na rais. Ngazi hii Makonda alishaipita, alishakuwa mkuu wa wilaya Kinondoni na hatimaye alishakuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Huko alishapita. Lakini tunaona sasa chama kinamrudisha Paulo Makonda kuwa mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Binafsi nimeona hiki ni kitu kikubwa kilichofanywa na halmashauri kuu ya CCM ngazi ya taifa, na niwapongeze na nimpongeze mwenyekiti wa CCM ngazi ya taifa na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kikao kimefanya kazi iliyokuwa nzuri. Makonda ni mtu mahiri na tutegemee kwamba mambo yatakuwa mazuri katika nchi yetu, kwa sababu Makonda anachokuja kukifanya ni kuja kuweka sawa mazingira ndani ya CCM. Niwakumbushe Watanzania kwamba siasa za upinzani zimeshakufa. Wapinzani sasa hivi wanasubiri yatokee matukio wadandie, kama vile mtu anadandia baskeli, anadandia pikipiki au anadandia gari. Basi tumeona walikuwa na mambo ya katiba mpya ikafa, wakaja na mkataba wa bandari nao pia sasa naona umeshakufa. Sasa hivi naona wamedandia kuhusu swala la Makonda kuwa katibu wa siasa na uenezi ngazi ya taifa. Makonda kazi yake kubwa anayokuja kuifanya ni ndani ya CCM, sio nje ya CCM. Kwa sababu nje ya CCM kumeshakufa na wapinzani hawana hoja, sasa wanadandia matukio. Ndani ya CCM kuwaweka sawa, kuondoa makundi, kufanya watu sasa wana CCM wote kuwa kitu kimoja, na kazi hiyo Makonda anaiweza. Ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kuvunja makundi, kubomoa makundi, kubomoa majungu na kuondoa roho mbaya. Kwa hiyo Makonda kuwa katibu wa siasa na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kitu kizuri, tunampongeza yeye Makonda, lakini pia tunaipongeza halmashauri kuu, tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM kwa uteuzi huu uliokuwa mzuri.